Msukuma toroli kuja kuwa host. Naitwa Lobo Shabani almaarufu kama Msakatonge Oji. Kuna ujumbe ambao nataka kuwafikishia ndugu zangu, marafiki na majirani pia kupitia sauti yangu. Najua wengi wananijua kama host wa Alobo Vibes TV, lakini vile vile na maisha yangu binafsi. Maana kwanza naelewa baada ya ukimbizi kuna maisha, baada ya uhosti kuna maisha. Kama ni kujituma, tunajituma sana. Wanaofanikiwa wanafanikiwa na wanaofeli wanafeli. Ila ukifanikiwa usiseme waliofeli kimaisha wa kupambana ili kufanikiwa. Huenda wao walipambana sana zaidi yako, lakini kufanikiwa wakati wao ulikuwa bado, na wakakata tamaa ya kuendelea kupambana. Imani ya wao kufanikiwa ikatoweka mioyoni mwao. Naelewa kuwa kila mtu ana mambo yake binafsi. Nisikuchukulie muda sana kuendelea kunisikiliza kwa wakati huu. Natamani kusema na mtu kwamba kila jambo lina wakati wake, maana hakuna mwenye bahati mbaya hata mmoja. Sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu Baba. Hakuna mwenye bahati mbaya hata mmoja, maana sote tumeumbwa kwa mfano wake Mungu Baba. Kwa hiyo hili jambo tusijifanye kulisahau. Kila jambo lina wakati wake. Ni vizuri sana na itapendeza kutambua wakati. Ni vizuri kutambua wakati. Pia tusiwe wepesi wa kusahau mema au wema tuliofanyiwa hapo kabla, siku zilizopita, miaka. Kosa moja tu laweza kufuta wema wote. Kwa nini tuwe hivyo? Wapo watu ambao wanaweza wakakukosea, alafu kwa kuwa wao wamefanikiwa wakatamani wewe ndo waombe msamaha. Inafikia hatua kwa kuwa bado wewe ni kunguru, kwa kuwa bado wewe unahangaika, ya kubidi tu kufanya hivyo, huku ukitambua kuwa wao ndo walikukosea wewe. Ujumbe wangu wa leo kwa wasakatonge wenzangu, wapambanaji wenzangu, mafaita wenzangu, vijana wenzangu ambao wapo mtaani, msakatonge kama msakatonge, msukuma toroli, nataka kuambieni kuwa mjipe moyo bila kujisahau mwenyewe. Ni kusema kwamba tujipe moyo, Jipe moyo na tusikae, tupambane, tutafute huku tukisubiri muda wa Mungu. Wengi wetu tunahukumiwa kwa makosa ambayo hatujayatenda, ila naamini siku zote ukweli una tabia ya kuchelewa, lakini muda wake ukifika hufahamika tu. Kikubwa usitumie madaraka ulionayo kuwakandamiza walio chini. Sote tutafanikiwa kwa wakati. Asante Mungu Baba kwa neema yako, maana najua hapa nilipo si kwa nguvu zangu, bali ni kwa huruma yako juu yangu, Bwana wangu. Wiki njema kwa wapendwa wote. Naitwa Msakatonge Oji. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda nyote.